Jamani songoleni male bawe ae bawe ae ae. Jamani songoleni male bawe ae ae. Amwe tusongole male bawe ae ae. Mani songoleni male bawe ae ae. Amwe msongole male bawe ae ae.
Kesho mdogo wangu. Mbona umetulia sana tofauti ulivyokuzoea kila siku? Kuna shida gani?
Mimi bro, sikiza nikwambie. Alichonifanyia Neema mimi leo sijakipenda.
Nini?
Kwa sababu kila siku Neema anajua mimi shida yangu nini. Mimi bro sikufichi. Yaani sikufichi kabisa.
Ndio.
Mimi bila kunywa chai na Blue Band ama siagi mimi siwezi. Sasa leo mimi haiwezekani mimi ninywe chai na mkate bila Blue Band na siagi kweli bro, mimi haki ya Mungu mimi sijakipenda. Alafu namwambia ananiambia eti oh sijui na nini mimi. Sasa mimi bro namuelewa vipi hapa?
Poa, sasa tutamaliza. Mimi mbona TV mbona iwaki?
Yaani bora hiyo TV isiwake leo kutwa nzima kuliko alichofanyia leo.
Basi sana nimekusikia.
Hii TV nahisi yeye ndio kaifanyia fanyia vitu anavyovijua yeye. Kwa sababu leo TV tangia asubuhi haiwaki.
Wewe imeharibika au? Neema. Neema mdogo wangu. Mje mara moja.
Afu brothers, kuna shida moja mimi inanisumbua sana.
Shida gani?
Kule jijini nilipotoka kule niliacha eka zangu za mashamba eka 3. Sasa zile eka 3 niliacha nimelima. Natakiwa nifanyie palizi, lakini sasa kuna hela ambayo nilikuwa na shida nayo kama 170,000.
170.
Ndiyo bro. Na kama nikiipata hiyo 170,000 mimi nafikiri tu mambo yatakuwa kidogo afadhali.
Kaa. Basi sawa. Neema.
Beka kaka.
Umemfanyia kaka kesho?
Mbona mimi sijamfanya kitu kaka?
Yeye mwambie kesho.
Wewe Neema hujafanya kitu.
Sasa mimi nimekufanya nini?
Wewe unajua mwenyewe mimi chai, kunywa chai bila Blue Band kuweka kwenye mkate siagi mimi sijazoea. Wewe unaona sawa kabisa. Kwa hiyo chukulia rahisi rahisi kabisa.
Anakwambia kulalamika kote tu ni Blue Band imekosekana kwenye mkate.
Oh, unaona kitu rahisi rahisi sana.
Sawa, yameisha jamani, hata yani. Neema. Kuna pungufu yote ya ndani humu ndani kwa masuala ya matumizi hivi au shida yote iliyopungua pungua humu ndani?
Ndio kaka. Naona vyakula store vimeisha na kinywaji kwenye friji naona vimeisha. Na hata nyama nimeangalia hamna kwenye friji. Na hata kinywaji chako unachokipenda.
Waini. Hamna.
Hamna, kaisha.
Hapo hapo. Kwa hiyo wewe umeangalia shida ambayo ameonekana. Kwa hiyo kinywaji cha kakako umekumbuka. Kwa hiyo mimi ninachokisema umeona sasa.
Halo. O Sadiki. Popo nakuja, usiwaze, nakuja sasa hivi. Ah, okay, nakuja. Neema. Nimepigiwa simu mara moja hapa. Sasa ni hivi. Itabidi uende benki ukatoe kiasi cha pesa. Sawa. Lakini tambua ukitoka benki nipigie simu na ukifika nyumbani nipigie simu. Make sure. Kumbuka kwamba hapa ni mjini. Na ukishafika hapa nyumbani mpatie 170,000 kesho, nyingine fanya matumizi yako ya ndani, itakayobaki nyingine ihifadhi. Sawa.
Sawa.
Aje mimi naenda.
Haya bro.
Ah, kaka samani.
Ndio. Ndio.
Mimi nitakapoenda kutoa pesa nitapitia kwa rafiki yangu mara moja.
Basi sawa. Kienda kumbuka kurudi nyumbani mapema. Hapa mjini, sawa?
Sawa kaka.
Bro. Basi usisahau na mimi kuniletea hata Blue Band.
Ah, sasa hawana shida. Basi. Anawe baadaye.
Sawa kaka.
Afu wewe Neema, mimi mume wako mtarajiwa. Sio nitoke nini jamani, nitoke. Bana, kaka hebu sijui nitoka nani.
Maji pale na utaji nafasi hapo.
Nadhani utaishi raha mustarehe kama nyumbani kwako. Mponda, nimekuletea huyu bibia.
Naam. Hamna tatizo.
Kwa hiyo nadhani mtaelewana wenyewe.
Halina tatizo hilo.
Ila tu changu utaniwekea pembeni.
Hilo halina shida. Kazi nimekutuma mwenyewe.
Hamna tatizo.
Haya. Ah, dada karibu.
Asante mama.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Sakina.
Sakina, Sakina karibu. Nyumba ndo kama hivi ulivyoiona, nyumba nzuri, maji yapo, umeme wa uhakika mwanangu. Lakini wewe umeniambia unataka chumba gani?
Cha nje.
Sasa mimi na chumba cha ndani. Hichi cha nje unachokiona hichi na mpangaji. Ana miezi 6 tokea kakifunga hichi, haja sijui ataka elekea wapi. Namdai. Hichi chumba cha machafuko na mlevi kama nini? Nitamtoa wewe nampeleka wapi mwanangu? Mimi ndo namfadhili kwa kila kitu, kula kila kitu na kukaa hapo anakaa bure.
Ila mama, mimi nahitaji chumba cha nje kwa sababu mimi mishemishe zangu narudi sana usiku, cha ndani sitokiweza.
Nakusaidiaje mwanangu?
Ila mama, ungeweza kunisaidia chumba hiki, ukipata chumba hiki.
Hichi angekuwa huyu mwenyewe yupo, ningeongea naye akakupisha hichi chumba. Lakini hichi chumba mwenyewe hayupo na sitoweza kukivunja hichi kwa sababu sheria za wapangaji sasa hivi nikivunja na kesi na jela. Naogopa mwanangu mli huko kwenda kufungwa.
Mama, mimi nitakupa pesa yoyote ile, mradi tu nipe chumba cha nje. Basi hata cha huyu hapa.
Sasa huyu nitampeleka wapi? Na ndio mimi namsaidia mwanangu. Huyu tegemeo lake mimi. Mlevi kama nini, hana ndugu hana jamaa. Mimi ndo msaada wake hapa ndani. Nimpe kula, nimweke bure. Sasa nitakapomtoa hapa si nimemdhalilisha mwanangu. Ila ninachokuomba nikupe tu hicho cha ndani. Nitakapomalizana na huyu utatoka ndani utarudi nje unakokutaka wewe.
Basi mama, tutakuwa tumeshindwana, lakini namba zangu za simu unazo. Akitoka mpangaji wa chumba cha nje utanipigia simu, nitakuja.
Lakini mwanangu nilikupenda niwe na wewe humu ndani.
Ndio hivyo mama, sasa chumba cha nje hakuna, mimi siwezi chumba cha ndani.
Haya, sina jinsi.
Haya. Haya.
Nakuruhusu uende mwanangu.
Haya, kwa heri.
Haya, karibu mwanangu.
Haya, asante.
Dadangu, shamalizana.
Usikwambie tunazana umefeli.
Mbona hujamalizana huko?
Anataka yeye chumba cha mimi nataka chumba cha nje, ananiambia chumba cha ndani.
Ila mimi nikushauri kitu kimoja, hata kama vyumba vya ndani. Wewe angalia vikubwa vile tena vina nafasi nzuri.
Hapana, mimi sitaki chumba cha ndani, nataka chumba cha nje. Mshikaji wangu unajua nataka mimi anatoka usiku na yani narudi usiku kila siku. Sasa ndani si nitasumbua watu?
Vyumba vya ndani vizuri tena vikubwa kuliko hata hivi vya nje ulikuwa unataka.
Hapana bwana, nataka cha nje bwana, ushazingua kwanza.
Sasa basi hata niachie hata 3,000 hapa ya kula.
Nikuachie 3,000? Yaani chumba sijakipata mkuachie hela, ninyi madalali wa Uswahilini.
Sasa nimekuleta mpaka huko.
Mnaziki sana, mpunguza kwanza.
Unahitaji nanasi?
Ndio.
Ah, haina shida, chukua.
Manasi shilingi ngapi? Nimelipenda hili mume wangu.
Kwa hiyo hapo naona umefurahi kabisa.
Mkazo.
Ah, sasa siku nyingi.
Safi, mbona umepotea sana?
Ah, ni shughuli mihangaiko.
Nyie mbona mnachangamkiana kama hivyo?
Samani Neema, huyu ni mke wangu. Pia mke wangu huyu ni Neema, nimkuta kwenye matatizo akiwa na uni anataka kumuibia.
Nashukuru kumfahamu. Tuondoke mume wangu. Haya poa.
Hujaosha, unakimbilia kwenda kuoga. Nani aoshe vyombo? Yaani leo uoge.
Dada samahani. Tena nakuheshimu. Naomba usinipotezee.
We, nakwambia hivi kwa taarifa yako. Leo hauogi wala nini kwa taarifa yako, umeelewa?
Kivipi?
Haiwezekani wewe unaamka asubuhi tu unaenda kwenda kufanya kazi. Yaani hujafanya kazi yoyote, unaenda kuoga. Kazi zote nani anafanya?
Wewe unataka nifanye nini labda?
Hujui eh?
Ndio maana nikauliza.
Ah, kama ulikuwa hujui sasa leo utajua. Yaani wewe kazi zote nifanye mimi. Hata unapolala mimi nikutandikie. Unaonekana ni mwanamke mzuri, wa kung'ara, kumbe ni mchafu kufula Maulana. Yaani mimi kazi zote nikufanyie wewe. Hata kitanda nikutandikie.
Mimi hivi katika hii nyumba mimi ndo nimeolewa, wewe ndo umeolewa? Eh? Mimi ndo nimeolewa, wewe ndo umeolewa?
Kuolewa sio shida.
Ha? Una haya wewe. Hizi kazi za humu ndani zote zinakuhusu wewe. Kwa sababu kaka yangu alivyokufuata kwenu, wewe ukuja hapa kwa ajili ya mapambo tu upo. Upo hapa kwa ajili ya majukumu ya kumtumikia kaka yangu pamoja na ndugu zake kama hivi. Bado unanipotezea.
Koma, eti umeolewa. Kuolewa sio shida, sijaolewa na wewe. Upo bibi? Nimeolewa na kakako. Kwa hiyo wewe umekuwa mwanaume humu ndani.
Kwa hiyo wewe ukakuwa mwanaume muuzaji.
Hivyo hauna haya? Ujiangalie kwanza kuanzia juu mpaka chini, ujitathmini. Mimi humu pia naweza ukaniita mume kwa sababu wifi naye atasimama kama mume. Yaani inawezekana tu nikawa nakulisha pia kupitia kaka yangu.
Umechelewa. Kwa taarifa yako umechelewa. Wewe ni mwanamke kama mimi. Lazima ungezaliwa kuwa mwanaume.
Dada unakuja.
Upo? Kwa taarifa yako humu ndani huingii. Leo hapatoshi.
Naona wewe, yani siku zote ulikuwa unanitafuta tafuta unanichukua chukua, sasa leo nataka unipate. Naomba usinipotezee muda.
Ukaoga na uogi.
Huogi?
Na ndani huingii.
Wewe hapa naomba uniache niache.
Leo utanitambua.
Wewe.
Utanitambua leo. Wewe nakwambia leo.
Wewe.
Utanitambua.
Msilipande kichwani, nitaachia makofi. Nini? Eh? Nini sasa mnachokifanya?
Mme wangu, huyu mdogo wako kazidi. Kazi zote nifanye mimi, nipike, nioshe vyombo, nipige deki. Hata anapolala mimi nimtandikie.
Kwani mimi ndio nimeolewa au wewe ndio umeolewa?
We. Sio unaongea tu, unaongea tu. Sasa basi ninachokwambia, chukua vyombo, osha. Na wewe ndani.
Na bahati huyu leo. Hey, angesoma namba mume wake mkuta kilema. Yeye ndo kaolewa lakini anapita kwa fanya. Na mimi nikawa sasa nianza kujipigia mahesabu vipi kichefuchefu. Wifi hata mimi mwenyewe mzuri, huyo kaka si bora hata angenioa mimi. Ningejua moja kwa watu angesema kamuoa ndugu yake. Wewe unaoa mwanamke ndani matatizo. Yaani ana bahati leo. Hey, sio kwa nilivyokuwa nimemkaribia. Soma namba. Mwenza mwenye kwa bwana wake na njiani.
Wangu, maisha hayaendi hivyo unavyodhani. Siku zote maisha ukishaanza kuishi tofauti na utaratibu na mazingira, ina maana umeshaharibu kila kitu. Isifikie hatua kwamba ujio wako nikaona shida au wifi yako aone ujio wako wewe imekuwa mwiba kwake. Nini tutatengeneza? Tutatengenezea mazingira kusema kwamba oh, wananichukia nini hivi hivi. Unaongea utafanya utazungumza mambo mengi wakati bila kujua nyuma ya panzia wewe ndio mkosaji mkuu.
Kaka, hivi wewe kabisa hapa sasa hivi unajihesabia kwamba una mke humu ndani? Eh? Yaani unatoka asubuhi, unaenda kwenye mizunguko yako huko yote, unarudi jioni, unasema hichi kitu nimekipata, nampelekea mke wangu. Kaka, inakuingia akilini? Huyo mwanamke matatizo humu ndani.
Nafikia hatua unaanza kuniambia maneno mabaya, sio sasa. Ina maana sio mwanamke yule?
Siku zote usije ujue sana usikwambie. Mimi dada yako ndio naishinda naye hapa nyumbani kuanzia asubuhi unavyoondoka mpaka unavyorudi. Vitimba anavyonifanyia mimi huyu siriziki navyo kabisa. Na kuanzia sasa mimi nakuhakikishia kwamba mimi sina wifi kama huyu. Kama utashindwa kufanya maamuzi mengine, huyo mwanamke wako hatopata heshima yangu kama yeye hataweza kujirekebisha. Kwa sababu kama yeye atashindwa kuniheshimu, basi kaa ukijua kabisa mimi siwezi nikamheshimu.
Wewe amekufanya nini kikubwa mno? Ina maana mpaka mwanzishe malumbano ya kudumu. Mimi siku ile si ile wewe kwamba imesemekana wewe ndo mbishi, umekataa kuosha vyombo, wewe uambiliki, wewe sasa mimi hivyo vitu sipendi. Na ndio maana nilikwambia msemo kwamba siku zote maisha ya kifamili ukikataa kutumwa wewe uli. Lazima ujitume, lazima ushirikiane. Maisha ni ushirikiano na wewe lazima yaani mshirikiane kwa chochote. Sasa wewe unaambiwa unakataa, unaambiwa hiki hivi. Sasa utakuja kusema unaonewa leo. Sasa mimi hayo mambo mengine ndio siyataki. Sijapenda malumbano wewe na wifi yako kila siku, alafu mpaka majirani nafikia hatua imekuwa kero. Ah. Umesikia? Mimi natoka sasa hivi. Sio narudi nakuta ile malumbano yanaendelea, sitoridhika na hilo. Usije ukaniona mimi kaka mimi mbaya nini hiyo, sitaki. Naomba yaishe kabisa. Yasijirudie tena. Sawa sawa. Siku zote hakuna mwanaume anaopenda kumuona mkewe hana furaha, kuona mkewe ananyanyasika. Hapana. Mimi najua kuna wakati huwaga sipendi mara kwa mara ukiwa umekasirika tunagombana. Ni jambo ambalo mwanamke asilipende.
Ni kweli mume wangu. Ila huwa najisikia vibaya kuona wanawake wenzangu wamevaa wamependeza, wako vizuri, naumia. Na wakati mwingine nasikia hasira, njaa. Hakuna mtu anaweza kuvumilia duniani njaa. Njaa mume wangu. Naomba unisamehe.
Usijali, nikusamehe. Ndio maana kila kukicha huwaga napenda nikuonapo huwa napata nguvu ya kupambana. Nimekusamehe. Yaani ndio maana unajua nakupenda sana.
Kweli.
Ya, na ndio maana kila kukicha huwaga lazima napata nguvu ya kupambana ili nipate kukupa. Najua ipo siku Kate tamaa, iko siku Mungu atashusha funguo yetu, najua maisha yetu yatafunguka.
Mungu amtupe mja wake.
Haya mchicha, spinachi, tembele mnavu yo. Haya mchicha, spinachi, tembele mnavu. Haya mchicha, spinachi, tembele mnavu yo. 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 Haya mchicha, spinachi, tembele mnavu yo.
Machafuko. Ya unajua ndugu yangu wewe, hadi hata sikuelewi. Asubuhi yako haijulikani, mchana wako haujulikani, hata wa usiku wenyewe wa starehe haujulikani, wewe muda wote upo chakali.
Starehe muda wote, starehe ipo tu. Hakuna anapangia muda kunywa pombe, muda wote mimi nalewa.
Taratibu sasa unaanza.
Kuna mtu anapangia mimi kulewa.
Hebu angalia afya na afya yako bwana. Afya yenyewe hiyo, alafu bado unaendelekeza elekeza mapombe ya nini sasa? Hebu nyanyuka basi upite hapo, mimi nataka niingie chooni. Hebu angalia na afya yako basi ilivyo. Wewe muda wote tu unakula chakula chenyewe kwako shida, bado unaelekeza mapombe kama. Hebu pita, mimi nataka niende chooni hapo. Hebu naomba ile kopo. Machafuko, machafuko njoo, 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 njoo. Njoo.
Bwana.
We, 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 njoo, we, we. Ya, naomba njoo. Naomba kwa toleo utakosa
Hebu Nimefanya nini?
Wewe uchokiacha umeachaje mwe?
Mimi sijaacha kitu. Alafu sikia nikwambie. Ile mimi mwenyewe nimekuta tu ameweka, mimi nikachukua yangu nikaweka pembeni. Mimi sijui kitu bwana.
Hivi wewe mtu kabisa afanye mambo yake aache, wewe uje uweke pembeni na ingia akili. Hebu toa ukafie bwana mzigo wako. Machafuko utakuja kulipa kesi, twende bwana ukasafishe ya.
Mimi sijui bwana, achana na mimi bwana.
Yaani utaingia simu mnakuwaje? Machafuko. Machafuko.
Wewe kama mahindi safisha wewe bwana.
Machafuko. Machafuko. Balaa jamani, jamani mtu anashindwa kwenda chooni kumaliza haja zake kwa mambo kama haya. Fanyaje mimi nataka niende chooni jamani. Kama tumbo la kualisha nijalishia hapa. Yaani machafuko. Maisha gani haya? Kijana bado mdogo lakini anazeeka kwa ajili ya pombe. Hivi ni mwanamke gani ambaye anaweza akavumilia hali kama hii? Yaani ndo angekuwa kakaangu. Nipo lazima hata nibadilishane na kiroba cha unga. Sio kwa staili hii yani.
Yaani mwanangu siku ya leo ama siku yaani nimeingia hadi bana kiswaswadu tu nimeingia. Unajua? Sasa maisha yanaishi vipi?
Imo! Umeona? Dimba inanizia kinyama yani.
Kwa mimi katika akili yangu yote najua yaani masuala ya pesa kumbe game.
Mwanao
Vipi familia yangu?
sana.
Naona kuna dada yako uongo?
Ah.
Fresh. Poa.
Oh, vipi one mbona haonekani?
Sasa kwani sasa kina nani?
Sasa kama hivyo sasa waone waonekane, wewe mwenyewe unakimbia hapa kijiweni, unataka aonekane nani kama sio wewe? Huyu vipi mwanao huyu?
Oh, sikizeni mimi akijanileta hivi. Oh, si mnajua mimi mzee
Ah, mimi nakujua askari wangu sikupe.
shemeji yenu msimuona.
Du. Ha. Hivyo mwanangu, au maisha utaishi mpaka lini? Yaani kila siku unataka ulelewe, upewe kila kitu. Yaani mwanangu wewe mtoto wa kiume ujue. Hivyo unajua madhara ya vitu hivyo?
Babu, bora hata ingekuwa na demu mzuri sasa. Huyu mbibi ndo shemeji yetu sisi, huyu.
Sura yenyewe mbaya.
Mbaya. Yaani huyu akisimama na bibi yangu mimi, bibi yangu mimi anaonekana mzuri huyu bwana eh.
Oh, ngoja nikupange mwanangu. Wewe tangia lini muona muuni akaandikezana na mademu yani? Wewe umeona wapi? Kwanza sikia, mimi mwanangu acha niwe kibenteni, mwili wangu wenyewe hautaki kufanya kazi ngumu. Nini sasa?
So je, mwanangu miayusho kichizi, yani katika tu miayusho, wewe miayusho kinyama. Unajua? Yaani wewe mtu wa kiume, huna kazi, huna chochote. Yaani uendelee kwa chochote. Yaani unapenda mamama, midada. Unaona lako kwa kibenteni, uongo mshikaji wangu.
Afu isitoshe tena anakuja kijiweni afu anasema mimi napenda kulelewa. Mtoto wa kiume unaongea hivyo mwanangu utapelekwa.
Sema tu mwanangu nitadharau.
Mimi nakupanga.
Alafu unajua madhara yake?
Sikizeni.
Madhara yake unayajua baada kwa kibenteni. Kwa sababu unajua kushusha suruali hiyo.
Sikia. Wewe angalia kwanza kimwili chako. Ikisha kufanya kazi ngumu niumie rafiki yangu. Mwili hauna hata makovu, nataka nifanye kazi ngumu kweli wanangu.
Ni mwenye baya, sura ya mbuzi.
Ah. Angalia damu mbaya huyu, muangalie vizuri, angalia
Yaani
Wewe nini
kwanza.
unafeli mdogo wangu, unafeli.
mwanangu demu mwenyewe kiswaswadu tu ana lolote huyo.
Oa, kaonyeshe shemeji yenu
Demu gani huyo?
Sina shemeji mimi
umemkataa, si ndio?
Sio shemeji,
wewe.
Si ndio?
sio shemeji yetu. Sina mjua shemeji yetu huyo kule yule sio huyu, shemeji gani bwana?
Yaani wewe bora hata Mariamu mwanangu.
Oa, baridi.
Amini ninachokwambia.
Shemeji gani demu mbaya?
Bakini na mambo yenu sikia tunaenjoy.
Yaani bora Mariamu lakini sio huyu.
Demu alifunga mijilemba kama hiyo kama mzee bwana, mambo gani hayo? Alafu tunasema unakuja mkijioni unasema oh mwanangu shemeji yenu shemeji.
Angalia mzigo ule. Ila mwenyewe yaani wewe mwenyewe baya tu.
Wewe mwenyewe poa tu shemeji yenyewe kama mzee.
Sema
Kitu nini nimesema hivyo?
sema sura ya mama, sura ya mama.
Wewe sura ya baba ile. Sura ya baba ile.
Sura ya Abdalla.
Sema shepu ile kajazika mwanangu kanemba nyuma.
Wasema tunafanyaje sasa tunapiga picha hapa na
Mwanangu mimi. Lete mimi moja nikaisukume mtaani. Lete moja nikaisukume mtaani mzee.
Kwani nimeshindwa kwa dalali mimi mwenyewe pale niko dalali wewe? Wewe chizi nini wewe?
Kwani udalali mwanangu, mimi sema udalali.
Nimefanya kazi mwenyewe na dalali mwenyewe.
Sema poa mzee.
Ndio hivyo.
Oya, sema mwanangu mimi nakufuata yule mshikaji yule shemeji na lazima nifanye
Baridi mwana.
Mambo wangu cha tamaa hizo. Hizo zote tamaa. Sema baridi, mimi najua ndo kamata wapi.
Ogenda uhangaike nenzira notakukwelile nani. We Maritina we Maritina Ogenda uhangaike nenzira notakukwelile nani. Awe Maritina we Maritina ah. Ogenda uhangaike nenzira awe Maritina Maritina Ogenda uhangaike nenzira notakukwelile nani we. Awe Maritina Maritina ah. Ogenda uhangaike nenzira notakukwelile nani. Awe Maritina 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 we. Ogenda uhangaike nenzira notakukwelile nani. Awe Maritina we Maritina ah. Ogenda uhangaike nenzira notakukwelile nani. Awe Maritina ah. Ogenda uhangaike nenzira notakukwelile nani. Awe Maritina Maritina ah. Ogenda uhangaike nenzira notakukwelile nani. Awe Maritina Maritina Ogenda uhangaike nenzira notakukwelile nani we.
Hivi wewe mpaka sasa hizo unamwagilia mboga unajua saa ngapi?
Mimi sijaja na saa
Kwa hiyo jaja na saa unajua mimi nakula nini? Naomba hela. Naomba hela mimi nikale.
mke wangu, mimi leo sina hela. Na kule nyumbani sitoshi chakula kipo. Mimi nimechuma tembele hapa nikuletee.
Ah, nipe. Hivi wewe unanipa mimi tena unajua mimi nakula yaani mbona mimi nakula mamboga majani kila siku? Umenigeuza mimi nguruwe, si ndio? Umenigeuza nguruwe. Wewe. Wewe mwanamume, wewe.
Lakini mbona unanifanyia mambo kama hayo mke wangu? Mke wangu we. Mke wangu.
Asante. Nahisi leo nimeenjoy kuliko siku zote. Nahisi leo ni siku ya pekee kwangu. Hakika wewe ni fundi wa mapenzi yangu. Nakupenda sana.
Kati ya pombe na demu napenda nini? Napenda pombe.
Nakupenda pia.
Asante. Yaani naamini kule mtu wa Tanga kwa sababu wengi wanasikia kwa mapenzi mtu wa Tanga. Kwa ulichonipa leo, anibaki kidogo ni feli.
Oya Kibe.
Unajitahidi mama.
Unishindi wewe. Yeah. Wewe pia ni fundi.
Kibe.
Unaweza.
Kibe.
Ila umezidi.
Hapana.
Oya babu vipi babu?
Kwa sababu sio kwa mwendo ule. Una mwendo wa ajabu.
Oya.
Yaani right nilikuwa nategemea kwa beki peke yake.
Oya Kibe.
Sidhani kama ningeweza kushinda.
Kibe. Kibe. Oya babu vipi babu? Oya. Kibe. Kibe.
Si mtu anagonga huyo.
Achana naye bwana, wewe mlevi tu. Tuendelee mambo yetu.
Oya Kibe.
Lakini ameanza kugonga muda mrefu.
Achana naye bwana. Tuendelee na mambo yetu.
Nenda kamfungulie. Hujua ana matatizo gani?
Ah, mama kaa vizuri. Vipi?
Shwari tu babu.
Sisi tunapumzika, unajua gonga gonga ndugu yangu, tatizo nini?
Unaona?
Naona mti huo.
Uso mti. Umswaki.
Ah, sawa, mswaki tatizo nini?
Sina da mswaki babu.
Ha? Si mwanangu mswaki shida mswaki.
Acha mambo yako Kibe. Sasa mimi nitoe 500 kanywa dawa mswaki rafiki yangu.
Sema baridi, subiri nakuletea.
Ah, machafuko, machafuko. Wewe ndio hapa da mswaki sasa ndugu yangu.
Kibe, achana naye mpenzi. Kwani dawa yenyewe shilingi ngapi?
Lakini nikaomba kidogo, hajaondoka ndo tunayo.
Mwache achukue, tutanunua nyingine.
Mume wangu leo tunaishije? Maana huu mchana
Sema nini? Mimi hapa nataka nitoke. Kwa maana jana biashara ilikuwa ngumu sana.
umeanza porojo. Oho.
Mimi saizi sina hela. Jana biashara ilikuwa ngumu sana.
Wewe usinichanganye. Umeenda kufanya biashara umerudi na tenga halina mboga afu unaniambia biashara ngumu. Usinichanganye kabisa. Hebu nipe mimi hela. Nipe hela. Nipe mimi hela hapa sasa usinichanganye kabisa.
Sikiliza. Mimi jana nilivyoona biashara ngumu nimeziacha sokoni kule.
Wewe utaachaje mboga sokoni bila advance? Maisha yenyewe magumu, unafanya wewe unanichanganya. Hebu nipe mimi hela bwana, nipe mimi hela hapa sasa. Nipe hela.
Fanya hivyo basi toke.
Ujue maisha yenyewe magumu haya, hapo unaniambia habari gani? Mpaka sasa hivi mimi sijala hapa. Maisha yenyewe hayaeleweki. Wewe usinichanganye. Nipe hela.
Sikiliza. Jana biashara ngumu. Wanasema ngoja nitoke bwana. Ngoja nitoke bwana. Wanasema kwamba mguu uliotoka mtume kauombea.
Usinichanganye, nitakujazia nzi ujue mimi hapa wewe. Oho, nitakujazia nzi. Usinichanganye ujue. Hebu mimi nipe hela.
Halafu pia mambo mengine natakiwa tuzungumzie ndani, sio tunazungumzia hapa bwana.
Haya, nipe hela ulionayo.
Sasa nishakwambia sina hela kabisa.
Wewe unachanganya sana wewe. Hebu nipe.
Sina hela.
Wewe huna hela kama ule na mimi nitakula nini mpaka saa hizi?
Subiri nitoke mimi narudi bwana.
Usinichanganye ujue. Wewe.
Nauza mboga, mboga za majani. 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 Nauza mboga, mboga za majani.
Mboga.
Naam.
Matembele bei gani?
Hii 300, 300.
Asante.
Haya, asante sana. Nauza mboga, mboga za majani. Nauza mboga, mboga za majani. Nauza mboga, mboga za majani.
Machafuko! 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 Wewe sasa hivi. Sasa hivi nakusalimia hutaki kuitikia au? Sio ugomvi, sikiliza dada. Mimi nimekuja huku mimi na akili zangu. Machafuko nimemkuta sijamkuta.
Hivi wewe kaka una adabu na nyumba za watu?
Adabu ya nini? Wewe unataka nije na adabu gani mimi?
Hivi utatoka huko kote unatupiga kelele hapa. Wewe hujui chumba chake?
Sikiliza dada. Machafuko mmemficha ndani mmeweka wapi, lakini mimi nataka umfikishie ujumbe. Mimi sio mpuuzi ujue. Mimi sio chiza kumwazima mibuku mpaka ashindwe kunirudishia buku yangu. Mimi Machafuko kaja kuniomba buku, nimempa 2000 mimi, yani hajanirudishia buku yangu. Sikiliza dada, mimi nina akili zangu timamu. Nimetoka huko mimi kijijini kwetu nimekuja hapa kuja kutafuta. Nimewekwa kwenye pipa la maji ya moto mimi yani nimeombewa kabisa. Mjukuu wangu kenda huko mjini, tafuta usidhulumiwe. Kaja kumdhulumu Nuhu tu sio mimi. Hiki chumba cha kavu mdogo wangu mimi nitakuja kuzingua pia nitamzingua hata Machafuko. Sikiliza dada, Machafuko kama akija Machafuko mwambie before alikuja, anataka hela yake.
Nitakuja kuzingua kila mtu nitakuja kumzingua, afu nitakuja kuniona mimi mbaya katika nyumba nisiingie. Nitakuja sikilizeni, mimi sitaki niende jela ujue kwa sababu yenu. Mimi sitaki kushika damu sasa hivi, nitakuja kumzingua kila mtu. Sikiliza dada, kama machafuko akija narudi kwa mara ya pili. Mwambie Pifu alikuja. Anataka buku yake. La sivyo nitakuja kufanya kitu kibaya. Jifanya sasa unaniangalia, hutaki kunijibu. Kama bibi alokosa chakula na kilemba chako kichwani, mimi nakuja kuzingua hata wewe pia. Kama hujamfikishia taarifa, mimi nakuzingua hata wewe mpuuzi wewe.
Yaani machafuko. Atatuletea mpaka majambazi humu ndani. Hii sio kazi yangu, kazi ya mama mwenyewe.
Achana na mimi bwana. Niache bwana, fanya hapo.
Naomba sikiliza. Twende tukazungumzie ndani mke wangu. Sikiliza, naomba nisikilize mke wangu, tukazungumzie ndani.
We, achana na mimi.
Twende tukazungumzie.
Mwanaume gani usiokuwa na maendeleo? Miaka 7 tumekaa, hamna chochote ulichokifanya. Unataka nife maskini? Sitaki kufa maskini, umesikia wewe?
Mke wangu, twende tukazungumzie hata ndani.
We, niache. Mimi sio mke wako, achana na mimi.
Acha usifanye. Mke wangu.
We, niache bwana wewe. Wewe unataka niache kwanza, unanuka maskini wewe.
Mke wangu. Mke wangu.
Mwanaume gani unanuka maskini wewe? Achana. Fanya hapo, fanya hapo.
Mke wangu. Maskini mke wangu. Mke wangu ameniacha kweli.
Ah, bro.
Oi, inakuwaje?
Ah, safi.
Kama kawa.
Naona leo mapema leo.
Naona angalia angalia maua nini?
Vipi? Naona uko na mgeni.
Ah, shemeji yako hiyo.
Ah, shemeji. Karibu bwana shemu.
Haya, asante.
Si tupo hapa tunaangalia angalia.
Mlango umefungwa kwa hivi.
Ah, huu mlango funguo nimeacha ndani. Sasa nikaamua bora nitumie mlango wa kule uani. Kule kwa sababu nilikuwa na safi safi nafanya. Ndio maana nimetumia mlango.
Oya Koba.
Ah, bwana Ramso. Ah, vipi rafiki yangu?
Kama kawa.
Ah, bado za siku nyingi.
Mambo fresh inakuwaje?
Ah, fresh kabisa wangu. Karibu sana, karibu karibu.
Fresh wangu.
Ah, karibu sana bwana.
Ndio hapo tushafika.
Ah, karibu sana, karibu kiti, karibu ingia. Karibuni bwana.
Kuna Koba.
Ah, ndo hapa bwana.
Sasa.
Ah, mshikaji wangu za miaka.
Kwa mwana Koba.
Ah, karibu sana, hapa ndo nyumbani.
Ah, naona kweli vivuli nini, mazingira mazuri hapa kwa fresh nini, safi mazingira kwa sawa.
Najua sehemu ya kupumzikia rafiki yangu. Nani hapo na mgeni hapa bwana.
Sasa mgeni mwanangu.
Sawa sawa.
Samani Koba.
Ndio ambie bwana.
Nimepotea. Ndio mtu wangu sasa hivi kuja kutambulisha sasa hivi. Huyu hapa anaitwa Mainda.
Ndio.
Hapa ni mpenzi wangu ambaye atakuja kufunga ndoa naye karibuni hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vibaya kusema kumekutambulisha mapema afu baadaye tena atakuwa kusema kwa mshikaji alikuwa na kitu kumbe.
Sawa sawa, sawa sawa, sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo ndo mpenzi wangu nitakuja kufunga naye ndoa karibuni.
Ndio. Sawa sawa. Jambo la maana sana ni saja.
Au sio?
Shemeji karibu sana bwana. Karibu sana shemeji yangu.
Haya, asante.
Nashukuru sana kukujua shemeji. Karibu sana. Nyumbani kwa Mr. Koba. Penda taniita Afande Koba. Sio mbaya, hapa ndo nyumbani. Karibu sana.
Mainda.
Jisikie amani kabisa kama uko nyumbani.
Ndio nilikwambia kwamba hapa rafiki yangu anaitwa Fande Koba. Fande Koba hapa ndo nyumbani kwake, rafiki yangu ni hivi. Tokea kipindi cha nyuma.
Yaani miaka kibao. Kitambo sana.
Kwa hiyo nikaamua kutambulisha hapa.
Naona Koba chance na mradi sana kufuga kuku ni mwana.
Sasa unajua baada ya kuona kazi zetu za jeshi la polisi haziendi sawa sawa, nikaamua kujikita kwenye ufugaji, si unajua.
Lakini sawa,
Mwisho wa siku naweza nikatoka hapa naenda zangu kazini, nafika kule naambiwa kazi basi, unaona?
Hamna, umepiga hatua.
Nikaamua kujikita huko huko, unaona?
Sawa. Sema Koba.
Naam.
Sasa mimi haraka kidogo.
Sawa sawa.
Nipita mara moja kutambulisha ushemeji yako.
Sawa sawa.
Ila sasa kuna miradi ndio kuweka sasa miradi yenyewe kuweka mipango sasa kwa sababu ya harusi inayokuja mbeleni.
Au sio? Da, mangu mbona mapema nikimbia rafiki yangu.
Hamna, usiwaze, muda tu mwanangu.
Ah.
Oh.
Ah, bwana Amso.
Oh.
Basi niwatoe kidogo.
Basi poa, hamna shida.
Sawa sawa.
Mamkazi. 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 Hata kakaangu wewe. Hebu kumbe jana ulikuwa umelala. Maana mimi nilivyorudi hapa nimeona kimya nikasema kakaangu yupo katoka. Nini? Hivi kakaangu, haya maisha yako kaa hivi unaendesha nini? Maana wewe asubuhi yako haijulikani, mchana wako haujulikani, na hata usiku wako unakwenda kulala haujulikani uko vipi. Wewe unakaa unafikiria kitu ambacho hakina hata maana. Kakaangu mimi nilikuwa nakwambia huyu mwanamke unamleta hapa sio mwanamke. Sasa hivi tuko wapi? Mimi nilikuwa nakwambia kaka, huyu mwanamke mimi ndo naishinda naye asubuhi, naishinda naye mchana, hiyo jioni mpaka unavyorudi matukio yake anayofanya hapa kutwa nzima mimi nayajua. Lakini kakaangu nimekwambia wewe masikio umeyasimamisha hivi. Yaani uko unaona mawifi wanakuharibia ndoa. Sasa ndoa iko wapi? Hiyo ndoa iko wapi? Cha zaidi tu matatizo yamezidi kuongezeka. Yaani umekaa we unamsikilizia mwanamke ambaye hujulikani anarudi lini.
Wewe usifanye masiara tena, naomba unyamaze. Machungu leo siku nyingine nitaweza nikaja kupitia makofi. Babu.
Nikapigwa mimi nami na domo lako.
Ajali au si? Oh, usiwaze. Sio na mimi. Nakwambia nakupenda tulia na mimi.
Mjengo. Unaona? Huu mjengo ndani jenga ghorofa mbili kwenda juu. Na hii sehemu unaiona, hii sehemu ya hii hapa mbele yako. Unaona mjengo? Zawadi yako hii. Unaipenda?
Nimeipenda.
Nimeamua kufanya hivi. Nataka nijenge ghorofa mbili kwenda juu. Na ile nyumba ile ya kule ni ndogo sana. Sawa? Ni ndogo sana. Kwa hiyo itabidi niwaachie kwa wadogo zangu wakae, sisi tuje kukaa huku wawili mimi na wewe, sawa?
Sawa mpenzi wangu.
Na isitoshe hii nyumba utaimiliki wewe.
Jamani. Ah.
Okay. Sasa mimi kuonyesha sehemu ya mbele ya nyumba vile ilivyo, sawa? Naona kidogo maendeleo sio mabaya. Ni mazuri tu. Mazuri, naendelea vizuri. Mafundi wamejitahidi kwa kweli, naona ramani nzuri. Au ramani unaionaje ramani? Nzuri eh?
Nzuri mpenzi wangu. Nimeipenda kwa kweli.
Ah, ikisha utaipenda zaidi hapa. Ikisha itakuwa vizuri kabisa, utaipenda mwenyewe zaidi hapa. Na imani utaipenda mke wangu.
Kweli.
Sawa. Ehe, sasa njoo hapa nikuonyeshe mbele ya nyumba, sawa? Njoo kuonyeshe sehemu ya mbele vile ilivyo na uzingatie vizuri. Sasa na hii sehemu ya mbele kama mbele kuambia kama mbele ya nyumba itakuwa ndio sehemu maalum jinsi ilivyokuwa kulingana na ramani vile mbele. Sasa huko ndio mbele ya nyumba sasa. Ikiisha hii itakuwa safi kama jinsi unavyojenga mwenzetu wa mbele huko yani. Yaani utajidai sana.
Asante.
Wow, na imani nimefurahia sana sana mke wangu. Sasa njoo.
Yaani nimefurahi sana.
Kweli?
Haya.
Penda eh?
Napenda sana.
Mainda mke wangu. Nimefurahi.
Sana.
Hmm?
Sana.
Kama nilivyokuambia Mainda, nafanya hivi kwa sababu upendo wangu kwako. Sitaki mimi nikukose wewe, sawa?
Mimi najua nilikuwa nachelewa kule. Wewe ndo mume wangu wa maisha yangu. Nimeipenda. Lakini mali zote hizo wewe umezipata wapi?
Ndio.
Alafu ni kijana mdogo.
Mainda, haujui chochote kinachoendelea mbele. Ila mimi babangu mwenyewe ni mtu maarufu sana. Ni mbunge. Na pia sasa hivi anakaa Dodoma ilipo makao makuu kwa sasa hivi. Kwa hiyo mzunguko wote wa mali zake anazofanya nasimamia mimi. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafuata nyayo za babangu, biashara anazofanya baba. Kwa hata mimi pia nina pesa nazimiliki kutokana na babangu alivyonipa miradi yake. Kwa hiyo vitu kama hivi kwangu ni vitu vidogo sana, na hapo mwenyewe bado nakupa zawadi nyingine, nitakununulia gari baadaye.
We.
Nitakupeleka showroom mke wangu. Ukachagua gari unaitaka mwenyewe, urizike mwenyewe.
Nitafurahi.
Sitaki kukuchagulia tena. Sawa mke wangu? Sasa ngoja nipigie kwanza kijana wangu hapa simu aje kutuchukua mara moja hapa, sawa? Halo? Halo? Njoo sasa hapo kuja kutuchukua mimi na mke wangu hapa mara moja. Haya, dakika 2 eh. Nakuja kijana wangu kuja kukuchukua mara moja, sawa?
Haya.
Relax tu, tulia mke wangu. Mimi ndo doni.
Ndizi we, ndizi za kuiva. Nauza nyanya we, nyanya nyekundu. Nauza ndimu. We ndizi za Tanga.
Dande.
Shoga yangu mie tena. Mwanangu wa majoe.
We. Mimi sijiwezi wewe. Mimi najua wewe mambo yako ni.
Shoga yangu nishindi wewe. Sio ulipuka huko.
Shoga yangu mjini hapa. Utalala dola.
Naona wewe umezidi kukua babu.
Babu, wacha nijiachie mtoto wa kike eh? Si unajua tena?
Hebu shoga yangu umenijia.
Nilikuwa nachelewa babu, si unajua tena?
Hey, na kweli.
Shoga yangu wacha niwahi, si unajua tena kumpikia mume. Natakiwa niwahi sasa hivi.
Ah, shoga yangu.
Mama Mainda. Ah, naona kibenteni hapo.
Ah, umeanza ya moto mambo yako bwana. Leo nimechelewa. Weka nyanya kama kawaida za 1000, leo za 1000. Vitu vingine kama kawaida.
Mimi bila wewe siwezi nikaishi. Yaani bila wewe nafunga ile genge wewe. Yaani wewe ndio kila kitu mama, Falkland tajiri.
Fanya basi hivyo. Mfuko huu hapa.
Haina shida.
Changamka basi, muda unaniacha.
Haya basi usijali. Umesema?
Niwekee nyanya leo za 1000 na vitu vingine kama kawaida, si unajua tena.
Basi usijali, usijali.
Fanya haraka, muda unaniacha.
Nyanya umesema za 1000 eh? Haya.
Haya shoga yangu, ngoja niambie tena unakaa wapi?
Ha, shoga yangu. Nakwambia ukifika pale kwa Mama K tu lazima mimi unipate, sawa eh? Poa bwana.
Ila shoga yangu umependa. Haya mwa shoga yangu kidai.
Haya mwaya.
Na viazi, na viazi.
Changamka. Kwanza kila kitu haya moto bwana.
Haya usijali mama, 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 mama wewe. Mama Mainda wewe, bila wewe naweza kufa mimi.
Fanya haraka.
Siishi wewe Mainda. Ah, mama huyo.
Haya bye ya moto eh.
Sasa mwe langu nipi?
Wewe ndakuja sasa, unajua simu yangu ile, unajua kwa hewani nitakurushia bwana.
Ah, jamani.
Huyu mwenzangu bana. Sela.
Hey, unaweza kufunga genge mwaka huu.
Hiyo.
Ya moto. Nani kapa masikini ya Mungu wewe. Ah, si mchezo. Ah.
Naambie kwanza umekuja na jipya gani? Maana wewe nao upoi.
Tena. Shoga yangu siamini macho yangu.
Na nini tena?
Kweli Mainda akufanya vile?
Mainda huyu huyu au kuna Mainda mwingine mtaani hapa?
Huyu huyu. Mainda kumwacha mume wake kwa ajili ya mwanaume mwenye pesa. Pesa.
Dada. Yaani bora unaongea wewe. Maana nilikuwa nikiongea mimi mwenyewe naonekana mkorofi. Mgombanishi na kama unavyojua ndoa za watu. Ukitia neno tu utaonekana unaharibu. Maana mimi nilikuwa namwambia kaka, wewe unaondoka asubuhi unarudi jioni. Huyu mwanamke mimi ndo naishinda naye asubuhi mpaka jioni anavyorudi. Lakini dada nikitia neno kaka haelewi, kasimamisha masikio hivi, Tanzania kapewa kitu. Na hicho kitu chenyewe alichopewa nacho ndo kaachwa nacho. Unaona dada? Haya sasa hivi kiko wapi? Usione na ushauri hapa lakini roho yangu nyeusi si.
Unaonekana shoga yangu hapo vizuri.
Nimekula naenda au siombe Mungu nikakutana naye. Kwanza upo hapa mtaani au kashaondoka mtaani kwani?
Shoga yangu. Yupo hapo mtaa wa pili.
Mtaa wa pili.
Yaani mwanamke alipokuwa hana haya tena hana aibu yule. Hajafunga video yule. Hajawekwa mkoleni. Yaani yeye wa kutoka hapa aenda akaishi na mwanaume hapo mtaa wa pili kisa mwanaume ana pesa kweli amwache mume wake. Yaani imeniuma sana.
Lakini mimi nilitambua hilo. Sema kakaangu mimi dada mgumu. Dada kaka kilishikilia bango analishikilia haswa.
Unaonekana shoga yangu.
We, kuonekana na nini? Mimi nilikuwa namwambia kaka, Mimi huyu mwanamke ndo naishinda naye hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe unaondoka asubuhi unarudi jioni. Lakini kaka nilikuwa nikiongea mimi naonekana kama nataka nigombanishe ndoa. Haya sasa kiko wapi? Kiko wapi?
Afai. Afai hata kidogo mwanamke yule. Yaani sisi ni wadanga shoga yangu, lakini yule pale kazidisha kikomo.
Jana kuna. Kwa mimi naona yani kutoka hapa huko unaposema kamia au wote mimi nakwambia alikuwa anamkomoa kaka. Lakini sasa hajamkomoa maana huu mziki aloingia mwingine.
Nakwambia mimi sikujua.
Yaani asidhani kama kamkomoa, yule hajamkomoa. Sasa inaambiwaje? Pita huko nipite kule bado tukutane mbele. Sasa sio nikakutana naye labda ahame kabisa mtaani.
Wewe shoga yangu siku ile tunguli niliona.
Nimetoka hapa alivyokuwa ananifanyia mimi afanya mambo ya ajabu. Utazania nyumba atia nyumba kashamilikishwa yeye. Hey, na huyo kaka naye ngoja leo arudi. Nitamwashia moto. Dada nitamwashia moto. Nitamwambia haya sasa kiko wapi? Ulijifanya yeye ndio mapenzi mengi unapenda. Walipendana wazee huko na wameachana mpaka wengine wanakufa. Sibuselo kampenda mtu mwingine huko wapi? Yuko wapi?
Shoga.
Mainda, oh Mainda mke wangu, oh sijui hivi, oh unakuja hapa nyumbani, unataka unakuja sijui akavunja kikombe tena nikalipishwa maana palipo hata kijiko sijui kinauzwa shilingi ngapi.
Ah, wewe tena.
Maana hili balaa dada.
Haya mwana shoga yangu ndio wewe lakini ndio huo.
Sema wewe naye upoi. Ukaona saizi nikikaa nao utachacha, ngoja nimdamkie asubuhi.
Shoga yangu ite kama kigoro fasheni mpya.
Sinaambia.
La.
Ngoja tena kwani chumba anapokaa huko anapajua. Huko. Maana nahisi kama sijui nijifanye kama najipitisha njia, nimuone tena jinsi alivyo, nione kama huku kaona hakuna maana huko alikoenda kuna maana gani. Maana utakuta mtu mwingine unajua anaruka kokote anakukanyaga mavi dada. Wewe mbea lakini upo kama haupo.
Shoga yangu si unajua tena umbea mwingine au?
Na jambo la kuja kuniambia hapa lakini
Na hapa jua shoga yangu. Mimi tena si unajua. Hey, nimekutana naye shoga yangu si akanielekeza. Akaniambia kwa mama nani pale.
anakutambia. Naye wewe kakutambia wewe, huyo kajua kabisa kwangu atafika.
Ananitambia.
Kwani hajui mimi naye tuko vipi? Yaani kakuona naye kaona ngoja nijimalize. Yaani najimaliza hapa lakini kwa ule pumbavu itafika na ndio vishafika sasa kwa pumbavu mwenyewe.
Shoga yangu nilimtizama.
Kazi iliyobaki kushughulika nazo.
Nilimtizama. Hey.
Dada ngoja nisuze hapa kwanza, nikimaliza kusuza vyombo hapa nifagie kabisa. Nikishamaliza kufagia hiyo ngoma dada nakuja. Nikishakuja huko sasa nijue sasa naenda kumwanzia wapi. Yaani nipitishe tu kama njia. Yaani nijichokolee kwa na ukuta sana mashoga wangu wanapita. Kama huyo bwana yake aje kunifunga navyojua kakaangu mimi. Akija ajifungia ndani kimya.
Tena.
Nachokoza ngombe hapo nakuja.
Haya mwana shoga yangu, wewe malizia kuosha vyombo hapo nikupeleke.
Dada namaliza tu hapa nikifagia na humo ndani tu. Haya, dada leo utaki hata maji ndoo moja, maana uchelewi. Hizo zetu sisi ni wabishi. Yaani ni wabishi. Yaani akipata mwanamke anaona kama kawa dunia nzima. Au mwanamke kila kona anapita anamuona.
Ah, safi za kwako.
Salama vipi mwanangu?
Safi shemeji, vipi?
Safi, unapojifanya una haraka ina maana naona au?
Unajua na mambo mengi rafiki yangu.
Mambo mengi hayo kila siku hayaishi, kila siku una mambo mengi. Ehe, na siku nyingi.
Ase safi.
Pole kwa iliyopita.
Ndio hivyo ndugu yangu.
Okay. Ila shemeji nina ubuyu.
Ubuyu?
Ah. Ndio.
Ubuyu gani huo?
Huo unaojua wewe. Ila siwezi kukupa ubuyu mpaka unilie soda.
Oya Mange, asempatie soda huyo.
Mangi fanya haraka.
Sawa. Maana asubuhi yenyewe ishaiona. Sasa shemeji, kipindi ingia naenda zangu mtaa kati hapo. Si nikakutana na mkeo.
Mke wangu mimi?
Huyo huyo namjua wewe. Tena kapendeza, kang'aa. Unajua kung'aa? Kang'aa babu mtoto, oh, ile ndo imezidi.
Asema rafiki yangu mimi niliambiwa yuko mkoani yule. Sasa
Yuko mkoani, nani kakwambia yuko mkoani?
umemwona njiani, nyumbani, wapi?
Nimemuona nyumbani anapokaa yeye, nimekutana naye kanielekeza shoga yangu kaa hapa.
Yuko wapi rafiki yangu? Mimi namtafuta kwa udi na uvumba, yuko wapi? Wewe unanichanganya, unajua sikuelewi. Wewe yuko wapi? Mbona unanichanganya unajua?
Sikia nikwambie. Umenilia soda nisipeleke tena shemeji yangu. La, twende tunajua. Twende babu.
Kwani ndio vipi?
Ndo hapa.
Ndio hapa.
Sasa kumbe gonga babu mke atoke.
Okay, anyway. Nitakuja siku nyingine.
Anyway, nini utakuja siku nyingine, leo ndo leo babu.
Nitakuja siku nyingine, ngoja nikajipange.
Sijui nimerogwa. Yaani mtu mwingine. Nimepoteza muda wangu wote kuja mpaka hapa. Baadaye niligonge mke atoke, inaenda kusema oh siku nyingine, siku nyingine ya nini? Lakini sio mbaya. Si nimekunywa soda yake bwana.
Nipele mugo wanio mage, nipele mugo wanio mage, mama nipele mugo wanio. Nipele mugo wanio mage, nipele mugo wanio mage, mama nipele mugo wanio mage, nipele mugo wanio mage, mama nipele mugo.
Karibu. Kaa hapa.
Asante kabisa.
Kaa hapa. Kaa hapa, usiogope. Kaa. Kaa hapa.
Mimi sina matatizo.
Ehe, kijana, unajipya gani?
Mganga bwana, kama nilivyokuambia, mapya yapo. Mimi siwezi nikaona dada yangu, rafiki yangu kipenzi anateseka, anasumbuliwa na matatizo, akati mimi mjini na vimba napendeza kwa ajili yako wewe mtaalamu, na ndio maana mimi nikaamua nimlete hapa naye ajionee, aseme mwenyewe matatizo yake, ili upase kumsaidia. Labda umsikilize mwenyewe.
Matatizo yake hapa yamekwisha. Yamekwisha kabisa.
Sawa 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 kabisa.
Sasa unataka nimfanye nini?
Mimi nataka umuue kabisa, sababu yule msichana ananisumbua sana.
Hilo tatizo dogo. Tatizo dogo sana. Msichana mwenyewe si ndio huyu?
Ndiyo, ndo huyu mganga.
Ila mama, kazi sitafanya mimi, utaifanya kwa mikono yako mwenyewe. Kamata hiki.
Chukua, usiogope.
Kea!
Chukua.
Unataka uchome hapa mara tatu, tatizo linakuwa limekwisha kabisa. Choma kabisa, kazi imeisha.
Nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, mama nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage. Mnaweza mkaenda.
Shukrani sana.
Nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, mama nipele mugo waniomage, nipele mugo nipele mugo waniomage, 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 mama nipele mugo waniomage, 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 mama nipele mugo waniomage, nipele mugo nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, mama ni mugo waniomage, nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, mama nipele mugo waniomage, nipele mugo nipele mugo waniomage, mugo waniomage, mama nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, pewe mugo waniomage, mama nipele mugo waniomage, nipele mugo nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, mama nipele mugo waniomage, nipele mugo nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, mugo waniomage, nipele mugo waniomage, mama nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, mama nipele mugo waniomage, nipele mugo nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, ma nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, nipele mugo nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, mama nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, nipele mugo waniomage, mama nipele mugo.
My baby come to my bedroom, oh, oh. No, show you, see you, see you, yeah. My baby come to my bedroom, to my bedroom, never see, never see, yeah, yeah. Na washamba wakati mwingine wanakuwaga wazembe, kusogeza wanashindwa, wanaweka huko. Kuja.
Ah, bro, vipi? Ah, fresh tu. Kwema. Haina noma.
Da Neema. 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 Sijui ameenda wapi huyu. Neema. O Neema. Da, sijui kaenda wapi huyu. Sijui kaenda wapi huyu. Da. Sijui ameenda wapi huyu. Neema ndani kote hayupo. Eh? Kesho.
Naam.
Njoo hapa. Neema kaenda wapi humu ndani?
Ah, vipi blaza?
Neema kaenda wapi humu ndani?
Ah. Neema ende wapi blaza? Neema si upo ndani huko?
Ndani moja shamtafuta kwenye vyombo vyake vyote mpaka jikoni, Neema humu ndani hayupo. Neema ndani humu ndani, Neema hayupo, ameenda wapi?
Ah, blaza, una ninavyokuambia hivi, Neema hajatoka na hajaenda popote. Na hivi unavyoniona hapa, hata chai mimi sijanywa. Yaani hata sukari sijalamba.
Ina maana watu agizo la humu ndani sisikilizwe. Na musha kwa getini bwana, siruhusu mtoto kutoka humu ndani bila idhini yangu mimi. Iweje umemwachia Neema atoke nje bila idhini yangu mimi kwa sababu gani?
Sasa Neema kaenda wapi? Neema hajatoka blaza, yupo ndani. Wadogo zako wenyewe si unajua walivyokuwa majeuri blaza.
Sipendi unajua.
Yaani wadogo zako wenyewe unawajua mayai mayai. Sio joko tulipotoka tuna wadogo zetu. Yaani wadogo wamekuwa kama mayai bwana. Ah.
Ha? Da Neema. Neema tumekupata nini dadangu? Na kimekupata nini Neema? Neema. Da Neema. Da Neema. Da Neema umekutana nini? Kecho! We Kecho!
Ah, bro.
Njoo Kecho.
Vipi bro?
Da Neema. Njoo Kecho.
Na.
Njoo.
Hey, Dadema. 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 Eh, Dadema. Bro, Dadema. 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 Bro, Dadema.
Danema. Blue. Danema.
Neema.
Danema.
Danema.
Danema. Neema, Danema. Ah.
Danema.
Danema, jamani, Danema. Danema.
Neema.
Danema.
Neema umepatwa na nini Neema? We Neema. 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 Neema umepatwa na nini?
Danema. Danema. Danema.
Neema. Neema.
Danema.
Neema. Umepatwa na nini mwanangu Neema?
Danema.
Neema Chubiri. Neema Chubiri. Umekuwaje Neema?
Danema.
Neema, dadangu Neema. Neema, dadangu umeondoka kipindi bwana nakupenda kakaako Neema.
Jamani kuna nini? Eh?
Neema, dadangu.
Jamani. Wifi yangu umepatwa na nini? Wifi yangu umepatwa na nini?
Neema dadangu. Neema.
Eh? Wifi.
Dadangu umeondoka kipindi bwana nakupenda Neema dadangu.
Jamani, wewe wifi yangu jamani.
Dadangu Neema katoka bwana nakupenda dadangu.
Wifi. Jamani, umepatwa na nini? Mume wangu.
Neema. Neema.
Wifi yangu jamani.
Jamani Neema dadangu Neema. Neema.
Wifi jamani.
Neema please usiondoke Neema.
Mbona kabla ya kuniaga wifi yangu?
Neema dadangu nakupenda Neema.
Ungeniaga. Mume wangu, wifi yangu kapatwa na nini?
Neema.
Yangu jamani.
Niambie.
Ile kazi mimi nishamaliza.
Kweli.
Kweli yule msichana.
Ushamuua kabisa shabiki. Sasa hapa kilichobaki kitu kimoja. Yule mpumbavu
Yule tunaenda kwa yule babu, si anaweza yule babu?
mtaalamu anaweza sasa, mbona kama mwenzao anamshinda mtoto mdogo kabisa yule.
Kweli.
Ah, yani nataka zile mali mimi na wewe. Unajua sio tuta mjini na mpenzi mwenyewe, eh? Yaani mimi na wewe. Yaani nataka mimi na wewe tumiliki, labda tunajua mtu akulelewa lelewa.
Kweli wewe unapenda mambo mazuri wewe.
Kama kawaida. Sasa nadhani wewe mimi usiponipa vitu vizuri anipenda. Lazima vile vitu vyote tuvichukue.
Hapo mpenzi wangu. Unajua nilikuwa kule kwa yule muuza mboga. Nilikuwa nikikuta unaona sasa hivi.
Mtu kitu ambacho nilikuwa sikipendi unatembea na yule. Yule ana nini? Ana hadhi gani? Mbeba mboga tu mdogo mdogo kweli, mwanamke janga kuwa mzuri wewe unatembea na yule kweli? Nataka kuwa na watu kama sisi mtemo watoto wa mjini, si unajua.
Subiri pembe, siondoki, nasubiri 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 pembe, siondoki. Subiri pembe siondoki, nasubiri pembe, wachawi wanawanga wanga, wachawi wanga wanga, wachawi wanawanga wanga, wachawi wanawanga wanga, siondoki, subiri pembe siondoki, nasubiri pembe siondoki, siondoki, nasubiri pembe siondoki, nasubiri pembe.
Pembe siondoki, nasubiri pembe siondoki. Pembe wachawi wanawanga wanga wachawi wanga wanga wachawi wanga wachawi wanawanga.
Neema, usikufa. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe Neema. Naomba unisamehe, sio mimi. Nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Neema, naomba unisamehe. Usikufa. Neema. Usiniue. Usiniue. Ah, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Sio mimi, yaani mwenyewe alienda kwa mganga. Naomba unisamehe Neema, naomba unisamehe. Usiniue. Usiniue.
Oh, juisi. Asante. Asante. Nitainywa. Lakini namalizia kazi mara moja, sawa?
Mume wangu, kunywa juisi. Wewe toka asubuhi uko busy, hata chai hujanywa. Kunywa juisi afu ndio endelea na kazi zingine.
Sawa, nitakunywa, usijali.
Unajua mimi nakupenda, ndio maana nikakuletea juisi. Kunywa alafu endelee na kazi zingine. Kunywa.
Mke wangu, unajua kwamba unanipenda, nami nakupenda pia. Ila kuna kazi ya mtu mmoja namalizia. Nikiacha au nikisahau itanikosti.
Wako mguu wangu. Twende tuchuoni. Nyanyuka.
Shemeji yangu.
Nyanyuka. Na uua unadhani kuua mchezo? Yaani wewe huwezi kusamehewa. Ili usamehewe yani mbele ya sheria.
Ese mwenye nyumba nimemkuta? Ya. Mwenye nyumba hii nimemkuta?
Shemeji, naomba unisamehe shemeji yangu.
Yaani wewe huwezi kusamehewa hata siku moja.
Shemeji. Shemeji, naomba unisamehe.
Usinipigie magoti. Nyanyuka, simama twende.
Shemeji, wewe ndo msaada wangu wa mwisho shemeji.
Simama juu.
Naomba unisaidie shemeji yangu.
Si wewe ulichokifanya naona kizuri eh? Ulichokifanya naona kizuri. Hata shetani mwenyewe hapendi. Haya, simama juu. Simama juu kabla sijakuzaba makofi. Simama juu. Simama.
Shemeji, wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Naomba unisaidie shemeji yangu.
Msaada wako